Yaani huyu mtume ameumbwa ni nuru yeye, akitokamana na nuru ya Mungu. Yaani hii nuru ya Mungu chap ikatolewa nuru ya mtume. Kisha baada ya nuru ya mtume kutoka kwa nuru ya Mungu, wa minhu, na kutokamana na nuru hiyo ya mtume, tafarraa alwujudu. Hii ni simtu durar itakayokusomwa kesho maulidini. Tafarraa alwujudu, ulimwengu umetoa tagaa, khalqan baada khalqin, generation after generation, vizazi baada ya vizazi, fima taqaddama wa ma taakhar, katika vizazi vilivyotangulia. Yani silsila ya uumbaji ni silsila ya pantheism, wahdatul wujudi, pantheism. Pantheism nini? Mungu ni viumbe vyake na viumbe vyake ni Mungu, na sisi twasema Mungu ni Mungu mbali na viumbe ni viumbe. Ukisema Mungu ni nuru, nuru ile pak kipande ameumba mtume, kipande kile kile cha mtume kimeumba nyoka, chuachua, makomba mwiko. Tafaraa alwujudu, wujudu ni wote. Tunakuja kwenye akida ya kikufri, si ya Kikristo, ya filosofa mulhidina. Na Ukristo mwafanana vipi hapa? Wakristo wasema hapo mwanzo kulikuwa neno, kisha wasemi nalo neno, wasema naye neno. Kupitia kwake yeye neno kila kitu kimeumbwa. Lau kama si yeye neno, hakuna kitu kingeumbwa. Yaani neno ni Mungu, neno ni Isa, neno ni viumbe, neno ni kila kitu. Sisi ni Mungu na Mungu ni sisi. Kwa hivyo hii ni pantheism, akida mbaya sana ambayo ni kinyume na dini za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale mkisoma wewe Jabir bin Abdullah mkipiga kelele Allahu anhu, mwazungumza maneno ambayo hayakubaliwi na Uislamu.
Hadithi hii ya aliyosema kwamba Mtume alikuwa akifunga kila akichinja kila mwaka, usahihi wake haupo. Tunajua kwamba Mtume alipokuwa akichinja alikuwa akiwakumbuka jamaa zake walidi Khadija, lakini sio kwamba kila mwaka alikuwa akimchinjia Khadija. Tafadhali, man kadhaba alayya mutaammidan falyatawawa maq'adahu.
Kumalizia kuna
Sasa alhamdulillah, tumai tumefaidika pande zote mbili. Sasa ni nafasi ya maswali na ni wakati mgumu zaidi na maswali. Mwanzo tutatoa nafasi kwa mashekhe kuulizana.
Kabla sijauliza swali, ningependa kufahamisha kitu, fafanua. Awwal ma khalaqa Allahu nura nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Hii min ya ibtidaia ama ya tabiidhi? Nataka tuifahamu kwanza. Na ikiwa hii itakuwa ya tabiidhi na ile ya Isa wa ruhan minhu, hii roho aliyopewa Isa ni kipande cha Mungu. Kisha swali sasa, swali linakuja, hadithi ya Jabiri mmeona ni ajabu sana ya kupiga maulidi, ambayo kwamba Imam Al-Habshi aliyotaja hadithi hiyo, yeye si aliyeunda, bali alitanguliwa na maulama. Kuna maulama karibu 50 hapa naweza kuwataja waliotaja hadithi hiyo. Nitakutajia wale kwa haraka haraka itawezekana. Allama Kastalani, Abdurrazzaq bisanadihi, na katika Kashfu Khata wametaja Nidhamuddin Naisaburi, Al-Imam Abdul Ghani. Sasa nakuuliza, hawa wanavyoni wote hawa wote hawa nao wanaingia katika hiyo shirki? Na hiyo min nuri itakatuambia hiyo min hapo ya tabiidhi ama ya ibtidaia?
Inshallah kama kuna swali tafadhali tuulize swali.
Sasa hiyo suala sio au atanijibu au utakijawabu?
Tuulize swali. Sila
Wacha kujibu.
Shekhe.
Walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nimefurahika sana mimi na huyu mwanangu aliyezungumza hapa kuwa bila ya kupatanishwa na mtu tumepatana, na tulikuwa twateta, na hii ni shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, maana sikujaliwa kumuona akiteta mwanzo leo. Sasa bwana wauliza mimi ni ya tabuidhi au ni ya ibtidai? Wewe wataka iwe ni ya ibtidai, lakini mimi nakwambia ni ya tabuidhi kwa sababu ibtidai huanza maneno. Hapa hakuna kuanza maneno. Yataka tusijifanye ambavyo sivyo tulivyo. Nataka tubaki vile vile tulivyo. Tulivyo kwamba sisi mwasomi na tubaki kwenye usomi. Sasa kwa hamasa na hasira tusijitoe katika kwamba sisi mwasomi. Tukubali tuwe si wasomi, lakini tushindane. Dalili ya kwamba mimi ni tabuidhia imekuja na hii wa minhu tafarraa. Faru inatoka katika kitu. Faru huwa ni baadhi ya kitu, au sivyo? Faru ni utanzu, a branch of something. Faru ni utandu wa kitu. Utandu wa kitu ni baadhi ya kitu. Utandu wa kitu ni baadhi ya kitu. Kwa hivyo hii hadithi huku mbele ya fasiri hii ya nyuma, tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin, watu walifuatana wakafuatana, wote watoka hapo mahali pamoja. Kwa hivyo yataka mambo
Shukran Sheikh. Jaribu kujibu kwa ufupi ili watu.
okay.
Jazakallah khair. Bismillah, swali lingine inshallah. Kuna swali. Bado kwa mashekhe bwana.
Naam, suala langu nauliza mawili. Swali la kwanza ni kwamba baada ya mashehe kukubali kuwa aksamu tauhidi ile ni bid'a, wakasema kuwa na hii maulidi ikiwa ni bid'a, kwa hivyo msishindane na huku kama wao walivyokubali. Taban kule ni dini, ni asli ya dini, na ukitia utatu katika dini huwa unaingia katika ukufri. Maulidi ukisoma usiposoma huwa huingii kwenye ukufri. Swali langu liko hapo. Je, kwenye tauhidi Mwenyezi Mungu asema wala taqulu thalatha. Je, ukisema kwamba kuna uluhia, rububia, asma wa sifat, na kule nao wanasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na Mtume alitutahadharisha na Mayahudi na Manaswara, itakuwa hatujafanana na wao? Swali la pili inakwenda kwa Sheikh Msallam. Ikiwa tatizo kubwa la kupinga maulidi ni gharama nyingi zinazoendelea na hiyo barazaji la Sibtudurar, je, tukiondosha Sibtudurar na baada ya pilau tukipika sima, maulidi yatafaa?
Subiri inshallah.